Amesema nakupenda sana. Mwambie amesema Pastor Nyundo nakupenda sana. Haleluya. Hebu twende tukaangalie mambo kadha wa kadha ya muhimu katika kanisa. Leo tutaenda kuangalia somo linasema mtegemeze baba yako wa kiroho. Mtegemeze baba yako, utafika mbali. Utafika wapi?
Mbali.
Au andika mtegemeze baba yako, utafika mbali na utabarikiwa sana. Kuna watu wanatafuta baraka. Kuna watu wanatafuta baraka kila kona, wanatafuta kubarikiwa kila kona. Kwa waganga wa kienyeji wamekwenda, sehemu mbalimbali wamekwenda, ili sababu za msingi wabarikiwe maisha yao. Nataka nikwambie, nakupa kanuni au principle au njia za kufanikiwa au kubarikiwa.
Amina. Amina.
Mtegemeze baba yako, utafika mbali na utabarikiwa sana, watu watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Na ninaposema mtegemeze baba yako, kuna tafsiri tutaenda kuitafsiri hapa. Haleluya.
Amina.
Siku zote mtu anayemtegemeza baba yake ni mtu ambaye yuko tofauti na watoto wengine wowote, kwa sababu mtoto huyu anaishi roho ya baba yake, anatembea na roho ya baba yake.
Amina.
Hata yeye kama hajaambiwa chukua, ameshachukua. Sasa tunapozungumzia habari ya kutegemeza baba yako, mtegemeze baba yako, ni kitendo gani au tufanyaje? Hiki ndio kitu ambacho nilipewa kwa ajili yako.
Amen.
Hebu tuangalie maandiko matakatifu. Nitasimamia kitabu kimoja lakini katika pointi tofauti tofauti.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 11. Biblia takatifu ulionayo inasemaje? Msomaji wangu mzuri akinisomea, jina la Bwana libarikiwe. Kutoka 17 mstari wa 11. Biblia takatifu inasemaje?
Inasema hivi:
Yes.
Ikawa Musa alipouinua mkono wake,
Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli akashinda.
Israeli wakashinda. Na aliposhusha mkono wake,
Lakini Musa aliposhusha mikono yake,
Amaleki wakashinda.
Amaleki wakashinda. Endelea mtumishi wa Mungu.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Basi wakatwaa jiwe, wakaliweka chini
Wakachukua jiwe, wakaweka jiwe, akakalia mtumishi wa Mungu.
Haruni na Huri
Haruni na Huri wakanyanyua mikono ya Musa, wakaitegemeza mikono ya Musa.
wakaitegemeza mikono yake, Mmoja upande huu
Mwingine Huri akashika mkono huu na mwingine mkono huu,
na mwingine upande huu, mikono yake ikathibitika
na mikono yake ikakaa strong Hata jua likazama.
hata jua lilipo. Yoshua akawaangamiza Waamaleki
Sasa Yoshua akawaangamiza Amaleki,
na watu wake kwa ukali wa upanga.
Yaani maadui zake wakafia kwa wote kwa upanga. Baada tu ya Musa kunyanyua mikono hivi, mikono ikatengenezwa na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, upo tayari kupokea somo hili?
Upo tayari kupokea somo hili?
Mwambie upo tayari kupokea somo hili.
Upo tayari kupokea somo hili?
Amina.
Sema utamu umeanza kuja au bado?
Umeanza.
Umeanza kuja.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Na likakubadilisha somo hili.
Amina.
Hebu sema hatuhami mahali hapa katika jina la Yesu.
Hatuhami mahali hapa katika jina la Yesu.
Sema hatuhami mahali hapa katika jina la Yesu.
Hatuhami mahali hapa katika jina.
Sema hata tusikie maneno yao, hatuhami mahali hapa katika jina la Yesu.
Hata tusikie maneno hatuhami.
Hata tusikie kelele za Farao, hatuhami mahali hapa. Mshike jirani yako, mwambie how are you? Mwambie haufai. Mwambie unahama uhami. Mwambie kama una mpango wa kuhama usihame. Ongeza makofi kwa Yawe.
Amina kubwa.
Hey! Hakuna kuhama.
Amen.
Tutang'ang'ania hapa, lazima tunywe asali na tule asali na maziwa. Maana hapa ndipo Bwana alipotutaka tukae.
Amina.
Makofi kwa Yawe mengi.
Amina.
Hebu mwambie jirani yako, vipi wewe umetangatanga makanisa mangapi?
Umetangatanga makanisa mangapi?
Mwambie umetangatanga makanisa mangapi?
Umetangatanga makanisa mangapi?
Unahama mara kule, mara kule, mara kule, hapa sio patamu, hebu niende kule. Hapa sio patamu, niende kule. Huko spidi. Hebu mnyoshe kidole huyo jirani yako. Mwambie acha roho ya kutangatanga.
Acha roho ya kutangatanga.
Mwambie acha roho ya kutangatanga. Mwambie andika na kwenye daftari yako, mwambie mimi sitakiwi kutangatanga.
Andika muda.
Mtu yoyote anayetangatanga hana msimamo. Hana? Ni rahisi mtu huyu kulishwa matango mwitu. Kulishwa matango Ukilishwa tango mwitu uko salama wewe?
Mwito.
Wewe ukilishwa tango mwitu uko salama? Watu wengi leo imani yao imekuwa kama ya mabua namna hii. Yaani umewahi kuona moto wa mabua? Ukiwaka unaweza naungua, baadaye rudi tafuta hata kaa hamna. Rudi pale tafuta nini? Hata kaa la kuwashia kwa pembeni hali. Mwambie usiwe moto wa mabua wewe. Mwambie usiwe moto wa mabua wewe.
Usiwe moto wa mabua wewe.
Mwambie tulia hapa.
Tulia hapa.
Mwambie tulia hapa.
Tulia hapa.
Mwambie mtii baba yako wewe.
Mtii baba yako wewe.
Mwambie mtii baba yako wewe.
Mtii baba yako wewe.
Mwambie unaelewa my friend?
Unaelewa my friend?
Mwambie unasinzia sinzia tu.
Au unasinzia sinzia tu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema mimi ni jitu la mbinguni.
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 Nimeaminiwa kusimama mahali hapa na kutegemeza mikono ya baba yangu.
Nimeaminiwa kusimama mahali hapa kutegemeza mikono ya baba yangu.
Kutegemeza mikono ya baba
yangu.
Sasa unataka uende wapi? Kwa nini unasumbua? Hebu mwambie jirani yako, kwa nini unasumbua?
Kwa nini unasumbua?
Mwambie kwa nini unasumbua bwana? Mchungaji hajakupigia simu ndio unafika kanisani?
Hajakupigia simu ndio unafika kanisani.
Halo.
Halo.
Uko wapi? Kaa kwenye network. Bwana hapo ninakatakata, sogea pembeni kidogo. Wewe mpendo, mbona huji kanisani? Na leo nakuja baba, leo nakuja. Mwambie usiwe gari bovu.
Usiwe gari bovu.
La kusukuma mpaka liwake.
La kusukuma mpaka liwake.
Bila kusukuma haliwaki.
Kusukuma haliwaki.
Sema waka bila kusukumwa.
Waka bila kusukumwa.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yawe makofi mengi mazuri. Sijui unanielewa? Unasema jamaa anapoteza muda.
Hamna.
Inapenya.
Yenyewe anaingia kwa uchungu.
Inapenya.
Amina.
Mpaka kwenye mishipa.
Amina.
Inapenya mpaka kwenye mishipa. Mwambie vipi rafiki yangu?
Vipi rafiki yangu?
Unajielewa vizuri?
Anajielewa
Mwambie anayejielewa natulia hapa.
Anayejielewa anatulia.
Sema kitu anachofanya anakielewa. Yaani huyo mtu anayejielewa anachofanya
Anakielewa.
Kuna wakati anakuja kwenye maombi hata bila kuambiwa.
Kuambiwa.
Wewe unaambiwa mara ngapi maombi?
Mara nyingi tu.
Pole sana.
Pole
Sana.
Hivi jamani, hebu sikiza. Mimi ninachojua kwamba Njombe mjini kule ndio wapo wanaotangatanga kwenye makanisa. Huku Ruvuma wapo?
Wapo.
He? Na huku wapo?
Wapo.
Nikisema wapo unasema kama upo unasema nipo. Wapo mpo.
Wapo.
Unanielewa vizuri? Unapokuwa unatangatanga, kwanza huwezi kuwa na msimamo. Unanielewa vizuri?
Amina.
Kwanza huwezi kuwa na nini? Na msimamo ule wa baba mmoja, kwa sababu kila baba ana maono yake na mitazamo yake. Baba yenu ana maono yake na mitazamo. Wakati anaitwa ni tofauti alivyokuwa anaitwa Pastor Nyundo, ni tofauti alivyokuwa anaitwa Baba Salebi, tofauti alivyokuwa anaitwa Baba nani. Amen, unanielewa?
Amina.
Sasa kila alichobebeshwa kwa ajili yako anakuja kukuletea wewe, haupo. Umeenda wapi?